Nenda ukakae, nitakuombea baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Salome, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Kitonga.
Amen.
Sina muda mrefu sana lakini nimeshaanza kuwa mwenyeji sasa hivi. Mimi niliacha kabisa kusali, yaani nilikuwaga siendi kanisani, yaani nipo tu naishi hivyo, yaani naona muda wote mimi ni kutafuta tu hela. Niseme eti nifunge ofisi Jumapili niende kanisani, naanza kuhesabu yaani nitoke hadi nje kutoka kusali kwenye hadi saa 9 saa 8 mi nasali tu, afu huku wateja wanakuja wananikosa. Yaani ile kitu iliniasili mpaka nikawa naona niende kanisani napoteza muda, siji kanisani. Lakini nilipokuja kumsikia Mchungaji Filipo redioni, nikajikuta tu nimetiwa moyo kwa ule ushuhuda. Nikaona kumbe unaweza ukafanya kitu ukitegemea kwamba wewe mwenyewe unajiwezesha, kumbe ni neema ya Mungu. Kwa hiyo kumbe naweza nikaachana na vingine vyote nikamtegemea Mungu na bado akaninyoshea kila kitu ambacho kinanikabili. Nikaamua kuja kanisani kusali. Lakini sasa toka nimeanza kusali mpaka sasa hivi, yaani namshukuru Mungu ananipa ile kiu. Yaani ile kiu tu ya kutamani kwamba niende kanisani. Nikija leo kwamba usiende bwana, utaenda wiki ijayo. Nasema niache kwenda kanisani. Nanyanyuka. Ijumaa kulikuwa na mkesha. Kaloo tu kana, kwa sababu ninashinda nimesimama. Kazi yangu mimi ni muda wote nasimama. Nimechoka yani mpaka ile saa 2 nimechoka mpaka macho, kula kwenyewe sijala, ndio nikae nile. Bado nafikiria kuna mkesha kanisani. Lakini nikasema hapana, haiwezekani mimi naenda kwenye mkesha. Nikaja hivyo hivyo namwambia mwenzangu mimi naenda kulala tu huko leo, ataniangalia watu leo. Mimi naenda hivyo hivyo tu. Basi lakini cha ajabu Mungu akanisaidia, sijasinzia hata kidogo. Nikakesha na saa 10 nikatoka, tukatembea mpaka stendi na nikafikia kazini. Nikasimama tena mpaka usiku na bado nikarudi nyumbani. Na leo tena kaloka ananiambia usiende, umechoka sana leo. Lakini Mungu wa ajabu, yani najisikia ile kiu, yani ile kiu tu. Namshukuru Mungu sana. Ninashindwa kukaa tu eti nikae tu nisiende kwenye ibada, siwezi. Na Mungu amenirejeshea wateja wangu wote waliokuwa wamepotea.
Wateja wamerejea.
Yaani nimetoka kwenye mkesha. Yaani nimetoka kwenye mkesha nikafikia ofisini, sikurudi nyumbani, nikafungua geti nikaingia nikalala. Lakini naamshwa na hodi, wananiambia yupo, nawaambia sasa yumo humo. Nikaamshwa na wateja, nimeamka, nimefungua, nimesimama mpaka usiku, sijakaa chini. Namshukuru sana Mungu kwa kunibariki, ninajua anaendelea kunifungua kwa kila kitu. Na bado ninatumaini.
Amen.
Nimekuja moyo unaniambia nenda kashukuru, nenda kamshukuru Mungu kwa hili, hata hili nenda kamshukuru Mungu. Rohoni napo na sita, hivi tu naenda kushukuru nini sasa? Lakini moyo unaniambia unaposhukuru pengine unafungua milango mingine.
Ingine.
Mimi mchungaji sija na sadaka.
Sawa.
Mimi toka nimeanza kutafuta hela sijawahi kutoa zaka mchungaji. Sijawahi. Na ninajua kwamba zaka ni jambo muhimu sana. Lakini kutokana na mafundisho mengi nasikia unamwibia Mungu, kama hutoi zaka umemwibia sana Mungu. Mimi ni mwizi. Kwa kweli sijawahi kutoa zaka. Kwa hiyo ninahitaji elimu kuhusiana na hilo ili nianze na mimi sasa kuwa natoa zaka.
Zaka. Okay. Baada ya ibada nione. Haleluya. Njoo kwanza. Hawajajua unasimama, wasio kusema unauza bangi. Unasimama.